Na utukufu. Peke yake anastahili Bwana kupewa heshima na adhama. Peke yake anastahili Bwana kupewa sifa na enzi. Peke yake anastahili Bwana kuambiwa maneno mazuri ya sifa na utukufu. Yeye peke yake ametuumba na sisi tu watu wake, tuko kondoo malisho yake. Ametupa nguvu na pumzi ili tumwabudu na kumsifu. Unalo neno la kumwambia Bwana? Tunakuabudu Mfalme wa wafalme, tunakuabudu Bwana wa mabwana, tunakuabudu Mungu wa utukufu. Haleluya.
Oh, tunalibariki jina lako Yesu, kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Hey. Hallelujah. Unaweza ukainua mikono yako juu zaidi. Hallelujah. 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 Ongeza tu sauti yako kwa Bwana. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, oh. Unaweza ukainua tu mikono yako juu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe ye, hakuna kama wewe ye. Oh, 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 oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Jina lako Mfalme, hakuna aliye kama wewe. Hey, hey, hey. Oh. Tunakuadhimisha Mfalme wa wafalme, tunakuadhimisha Jehova, tunakuinulia mikono yetu juu Bwana, tukisema wewe ni mtakatifu Bwana, hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe Mfalme. Peke yako umeinuliwa, peke yako umepewa sifa Yesu. Oh, oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mfalme. Oh, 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 nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Say, oh, oh, oh. Nobody, nobody, oh, oh, oh. Nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Say, oh, oh, nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Hey, say, oh, oh, nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Hey, say, oh, oh, nobody like you, Lord. Nobody like you, Lord. Hey, say, oh, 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 nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Yeah.
Nobody like you, Lord.
Hebu nenda mshukuru Yesu. Mwambie Yesu, ninakushukuru. Ni jioni ya upendeleo kwenye maisha yako. Hebu mwambie Yesu, ninakushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako tumekuona kwenye sifa ukitupitisha kwa namna ya tofauti. Tumekuona mfalme wa falme kwenye kuabudu, ukiendelea kuwafungua watu vifungo ambavyo vimewafunga. Asante Yesu, asante Yesu, asante mfalme wa falme, kwa sababu ni wewe peke yako mwenye manguvu, mwenye mamlaka, uliyeshikilia maisha ya kila mmoja wetu, uliyeshikilia ratiba na mipango ya kila mmoja wetu. Ndiye ambaye Mungu tunakuinua, mfalme wa falme, wewe ulio jemedari wa majemedari, Simba wa Yuda, ukaendelea kushuka na kuwahudumia watoto wako hawa. Na ndipo tunapokwenda kinyume na kila roho na kila maagano yatakayosimama, yaliyosimama, vikao vya kila namna tunavivunja kwa damu ya mwana kondoo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaachilia nguvu yako Roho Mtakatifu ikatembee na watoto wako hawa, ikatembee na wajori wako na watumishi wako hawa, sawa sawa na utukufu wa jina lako. Usimwache hata mmoja, mfalme wa falme, usimpungukie hata mmoja, jemedari wa majemedari, bali wewe na nguvu yako Ukashuke na kuwahudumia sawasawa na utukufu wa jina lako. Asante Baba kwa sababu kadri ambavyo umeendelea kutuandaa na kadri ambavyo umeandaa mmoja baada ya mwingine, basi tunaualika uwepo wako na nguvu yako ikaende kuwahudumia watoto wako hawa, kila mmoja kulingana na hitaji la moyo wake, kila mmoja kwa namna ambavyo Mungu umemwandaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndipo ninapoendelea kumuinua mtoto wako na mtumishi wako ambaye umemuita tena kwa siku ya leo, jioni ya leo. Mungu akapitisha kile kilicho cha kwako katikati ya watoto wako hawa. Jehova, ninamuita mtoto wako mtumishi wako Munuo, ukaendelee kumtumia kama chombo, mfalme wa falme, ili kile kilicho cha kwako kikasimame sawasawa na mapenzi yako na makusudio yako, Mungu wa miungu, yakaendelee kuonekana katikati ya watoto wako hawa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wa mabwana, jemedari wa majemedari. Tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen, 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 amen.
Uninyunyizie maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame,
Wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
uachi Yesu. Unaweza ukainua mikono yako juu zaidi. Yes. Uninyunyizia maji
Uninyunyiziaye maji
wakati wa ukame,
wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
uachi Yesu. Yes, Lord. Oh, nakupenda. Yeah, nakupenda. Oh, mnyunyizi wangu. Hey, nakupenda, nakupenda. Yesu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Oh, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, nakupenda, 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 nakupenda Yesu. Oh, oh, mnyunyizi wangu. Hey, oh, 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 nakupenda.
Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Yeye aliye mnyunyizi wako, piga makofi, mwambie Yesu, wewe ni peke yako, ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki kwenye maisha yetu. Jina la Kristo na lipate kuinuliwa sasa na hata milele kwenye maisha yetu. Amen, amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye ibada hii ya Evening Glory kwa siku hii ya leo. Mungu amewapa upendeleo, kuna kila sababu ya kumwambia Yesu asante. Na namshukuru Mungu, bado tuko na mwinjilisti Deogratius Munuo ambaye tutakuwa naye kwenye zamu hii ya jioni.
Na kesho asubuhi ni zamu ya injinia Uzuri kaja kuripoti. Shangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Injinia Goodluck Mushi, naomba hebu tusalimie. Basi naomba uandae moyo wako, mwambie jirani yako kuna cha kwangu usiku wa leo. Mwambie tena kipo cha kwangu usiku wa leo, na niko tayari kukipokea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naomba nimuinue sasa na kumwalika mwinjilisti Deogratius Munisi kutoka pale Kariakoo. Karibu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nasikia sauti za watu wanyonge kabisa kabisa, yaani watu wanyonge, lakini mlivyo na mnavyoonekana sio wanyonge. Bwana asifiwe. Ehe, hiyo sawa, hiyo sawa kabisa. Hata shetani anajua kwamba hapa kuna watu na wanamaanisha kabisa kile ambacho wanakikusudia jioni ya leo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametoa tena nafasi hii jioni ya leo tupate kuketi pamoja na kutafakari tena pamoja neno lake, na kwa namna ya kipekee ambayo Mungu ametusaidia. Nisingependa kuhama pale tulipoanzia asubuhi, na mimi nikuombe uyafungue yale maneno tuliyoanza nayo asubuhi, Zaburi ya 66 ndiko ambapo tumeweka msingi, lakini pia tutaendelea kusoma Zaburi ile ya 27 na maandiko mengine taratibu nitakuwa ninakupa. Bwana asifiwe. Zaburi 66 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12 inawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Inawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake, aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuuacha mguu wetu usogezwe. Kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu ijaribiwavyo fedha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Zaburi ya 27 mstari wa 4. Zaburi ya 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi mstari wa 15, na tutaruka tutasoma mlango wa pili mstari wa 9 na wa 10. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli alimwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania ya kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Ruka nenda mlango wa 2 mstari wa 9 na wa 10. Yeye atailinda miguu yangu, miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi wa 4 na Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7. Naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu utupae nafasi ya kukaa pamoja nawe mezani. Tunakushukuru Yesu Kristo, wewe unayekaa pamoja nasi siku zote ukituombea na kulithibitisha neno lako kwetu. Asante Roho Mtakatifu ambaye wewe utusaidia kujua siri za mbinguni na siri za ufalme wa mbinguni na kutuwezesha kupata maarifa yatakayotusaidia kuendelea mbele katika maisha yetu. Tunakualika na kukuomba uchukue nafasi hii sasa kwa kila mmoja wetu mahali hapa. Naam, tuondoke tukiwa tumekunywa, tumekula, tumeshiba, na wewe mwenyewe ukiwa shahidi mwaminifu juu ya njia zetu na mambo yetu, kwa ajili ya jina lako takatifu. Tunanyamazisha ufalme wa giza na wakuu wa anga, roho za mpinga Kristo na nguvu za maajenti wa kila aina, kila namna ya mishale ya kuzimu na namna ya maneno yaliyoamriwa na maagano yaliyotumwa na chapa za kila aina zilizoamriwa juu ya madhabahu yako na juu ya saa hii na juu ya kusudi lolote la mpinga Kristo mahali mahali, na matamko ya kila aina yaliyo kinyume nawe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, peke yako wewe unene, sikika peke yako kutoka katikati ya patakatifu pa patakatifu pako. Jina lako litukuzwe Bwana, na ufalme wako uenee popote katika Kristo Yesu tumeomba. Kanisa tuseme amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe na ya furaha jioni ya leo tena. Bado ujumbe wetu na kichwa tulicho nacho ni kile tumeanza nacho asubuhi. Ninasogea mbele kidogo kuiangalia yale ambayo tunayatazama jioni ya leo katika mistari tuliyosoma. Uwezo wa kustahimili, uwezo wa kustahimili, uwezo wa kustahimili jaribu ambalo unakutana nalo katika kutafakari, utakufikisha katika wingi. Asubuhi kwa sehemu na muda wetu ukiwa mchache, tulizungumza hapo na tukaona jinsi ambavyo katikati ya maneno ya Mungu kwenye Zaburi, mtu huyu na mtumishi wa Mungu huyu alionekana akitukuza matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katikati ya maisha yake binafsi, lakini katika taifa, na anawaalika watu, anawaalika mataifa akiwaambia, msifuni Mungu aliye hai, mpeni sifa yeye anayestahili.
kwa kuwa matendo yake ni makuu na ya ajabu. Ni katika kutendewa jambo ambalo kwa kweli ni la kushangaza, ndipo ambapo watu hupata namna ya kumtolea Mungu sifa na tukuzo. Na katika yale ambayo mtu amepitia na kukutana nayo, ndiyo haswa yanayomsukuma kuona ya kwamba hawezi kunyamaza ndani ya nafsi yake na hata katika moyo wake. Lazima na ndani yake anasukumwa kumwambia Mungu na kumwadhimisha Mungu kwa matendo yake makuu ambayo anayatenda siku kwa siku. Lakini hapo nianze kwa maneno haya tu kwenye mstari huo wa 9. Wala hakuacha mguu wetu usogezwe, kwa maana umetupima e Bwana, umetupima e Mungu, umetujaribu ijaribiwavyo fedha. Anajaribu kuona mahali ambapo amepita. Wapendwa, fedha ili ijaribiwe, fedha ili ionekane ina uzuri wa namna gani, lazima ipite kwenye mchakato. Na huu mchakato si rahisi, ni mchakato wa moto. Ni mchakato wa moto usio wa kawaida, ambao unaweza ukavunja-vunja miamba ambayo imeishikilia shaba, imeishikilia fedha, iachie. Ameona jinsi ambavyo Mungu amempitisha katika huo mchakato ufananao na fedha, ufananao na shaba. Ameona jinsi gani ambavyo Mungu amemjaribu. Hakika ili sio jaribu la kawaida, na hakuna mmoja wetu kati yetu tuliokaa hapa ambaye anaweza akaona ya kwamba kama kujaribiwa amejaribiwa kwa kiwango, au kama kupimwa amepimwa kwa kiwango cha staili hii, kama kupitishwa kwenye mchakato amepitishwa kwenye mchakato wa namna hii. Hakika tuna majaribu, lakini jaribu la mtu huyu anasema si la kawaida. Kweli tunapita katika majaribu ya aina mbalimbali, lakini mchakato wa namna hii ni mchakato wa ajabu. Ni mchakato ambao kwa kweli sio mzuri. Hakuna mmoja wetu anautamani. Bwana asifiwe. Lakini huyu ndugu amepita hapo na anashuhudia. Amepita kwenye mchakato wa namna hiyo na anasema. Na si tu kwamba amepita yeye mwenyewe anajishuhudia ndani ya nafsi yake. Wapo walioona, wapo walioshuhudia jinsi ambavyo amepita, wapo walioona jinsi ambavyo amekatiza kwenye namna ya mchakato mkubwa ambao kwa kweli anawaalika wazungumze matendo ya Mungu pamoja naye. Bwana asifiwe. Natamani wewe uliyekaa hapa, hata katika hilo unalopitia, yumkini wachache wameliona ama hawajaliona, ifike saa utawaalika na kuambia njoni tumsifu Mungu aliye hai, tumwambie Mungu aliye hai juu ya matendo yake, juu ya kitu alichokifanya katika maisha yetu. Lakini si tu hivyo, anazungumza, anasema ulituingiza ndani ya wavu. Anapozungumza ulituingiza ndani ya wavu, anajaribu kuonesha mtu aliyeko kifungoni ambaye hatoki mahali alipo, hatendi mambo yake kama alivyopenda kufanya. Hana uhuru huyu mtu, hana namna ambavyo anaweza akaamua mambo yake akayaendea mambo yake, kama vile wewe unaweza ukapanga mambo yako ukayaendea. Yuko kifungoni, amebanwa mahali fulani, namna ya kutoka kwake ni ngumu sana. Jinsi ya yeye kufika mahali anakotegemea kwenda ni ngumu. Lakini anamwambia Mungu, hata katika hali hiyo ya kwamba nilikuwa kwenye wavu, nilibanwa kwenye wavu, siwezi kutoka, wewe Mungu ulinipitisha hapo pia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao walipita mahali pa namna hii, hawakutenda hata jambo ambalo limewastahili waingie kifungoni, lakini aliinuka tu mtu kwa sababu ya chuki yake na kwa sababu ya nguvu alionayo au uwezo alionao, akaingizwa gerezani, akaingizwa kifungoni katika jaribu ambalo hakulitegemea katika maisha yake. Wapo watu ambao wamekaa katika vifungo vya aina mbalimbali, na wako watu ambao wamebanwa kwenye vifungo vya namna namna katika maisha yao. Lakini sisi tulio Wakristo ambao tumeketi hapa, tumeishi katika vifungo vya aina aina, Lakini kifungo kibaya zaidi kinachoyasumbua maisha yetu, dhambi na uasi, matendo mabaya, tabia zisizompendeza Mungu, mienendo isiyofanana na Ukristo, namna ambayo haifanani na Ukristo ndani yetu, mienendo inayodhalilisha utu wetu wa Kikristo, mienendo inayodhalilisha Ukristo tulio nao na maisha ya jina tulilopewa na uhalisia wa maisha tunayotakiwa kuishi. Dhambi imetutenga na Mungu, imetufanya watumwa. Tuko katika kifungo ambacho wakati mwingine tumebanwa na hatupumui. Shetani amesukuma dhambi kwa namna ya ajabu katikati ya maisha ya vijana. Amesukuma dhambi katikati ya wanandoa. Amesukuma dhambi katikati ya watu wanaoitwa Wakristo. Hata hawatumiki katika maisha ya Ukristo kama ipasavyo Mkristo. Hata hawatumiki katika tabia ya Mkristo kama ipasavyo Mkristo. Hata hawatumiki katika mwenendo wao kama walivyoitiwa na Kristo aliye hai. Dhambi imewafunga, dhambi imewabana, dhambi imewaweka katika mazingira ambayo hawaoni namna ya kutoka katika mambo wanayopitia. Saa ingine wamekinai hata maisha ya Ukristo, saa ingine wamekinai hata namna ya kutembea katika Ukristo, wamejikinai hata katika majina yao. Hata wakiitwa majina yao wakati mwingine wanaona aibu kuitika kwa sababu hawafanani na hayo majina wanayoitwa. Kwa nini? Dhambi imeshika maisha yao kiwango kwamba hawafurukuti ndani yao. Mungu aliye hai anasema na wewe juu ya kutafakari jioni ya leo. Mungu aliye hai anazungumza juu ya mahali ulipobanwa jioni ya leo na usiku huu. Mungu aliye hai anataka kukutoa kwenye hicho kifungo. Yumkini ufanane na mtumishi wa Mungu, usimame mbele za Mungu aliye hai, uwaeleze mataifa habari za Mungu aliye hai, juu ya mahali ambapo ulipita na watu wakaona juu ya mahali ulikopita. Uwe shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo na usimame katika zamu yako ipasavyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi, dhambi gereza la ajabu. Dhambi gereza la ajabu lililowashikilia watu. Lakini Mungu ni mwaminifu, hakuangalii katika ubaya na matendo unayoyatenda. Mungu hakuangalii katikati ya mambo ambayo umeyatenda na unaona kwamba haufai, hauna thamani. Bado ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma, ni Mungu mwenye upendo wa ajabu. Hivyo hivyo ulivyo, anakukubali, anakupenda, anathamani, anayathamini maisha yako, anathamini uhai wako. Amekulinda na mambo mengine ya siri ambayo kwa kweli haujapata kuyaona kwa macho yako. Amekulinda na mambo ambayo katika maisha yako ungeyaona na ukajua jinsi gani amekulinda, ungeweza kushangaa. Lakini hata hivi uwavyo mahali hapa, hata hivi uwapo katika kusikiliza habari hii, bado anakupenda, bado anakujali, bado anakuheshimu, bado anakupa nafasi, bado anakualika akisema, upendo wangu ni wa dhati katika maisha yako. Ninathamini maisha yako, sitaki upotee. Ni wewe ni wa thamani machoni pangu. Nataka nione tukienda pamoja. Nataka nione nikiwa nimekushika na wewe ukiwa umenishika. Jaribu ambalo nakutana nalo la kifungo ulicho nacho lisikubane. Mimi Mungu nimeimwaga damu yangu. Mimi Mungu nimemwachilia Yesu Kristo mpendwa afe kwa ajili ya dhambi zako. Nimefanya hivyo ili nikupate. Sina sababu nyingine. Ninakupenda, bado ninakujali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bado Mungu anatujali. Bado Mungu anakujali, usijikatae. Anakupenda. Si kama upendo wa mwanadamu, lakini ni kama upendo wa kipekee wa Mungu, wa kimungu kabisa, ulio na sura ya kimungu, bado anakupenda. Haleluya. Anasema uliwapandisha watu. Kupandisha watu manake ni kuwainua watu ambao watakufanya uingie mahali ambapo utasema jambo hili limekuja kwangu. Ni kutawaliwa, kwa na maneno mengine, unatawaliwa na mtu. Na wakati mwingine wengine wametawaliwa si kama wamependa kutawaliwa, lakini ni kwa sababu kuna mtu yuko hapo juu yake, ana uwezo. Ameingia kwenye interview, ana uhalali wa kupata nafasi ya kazi mahali, lakini kwa sababu kuna mtu yuko hapo juu, atoe rushwa ya ngono ndio aingie kwenye kazi. Ameweka watu juu yako. Ndio maana tunauliza kwa habari ya uwezo wa kustahimili. Ndio maana nazungumza juu ya uwezo wa kustahimili. Unayo nafasi, hakika ni ya kwako, Mungu amekupa, wala sio ya kuhonga.
Sio nafasi ya kutafuta kwa fedha au kwa namna yoyote ya kutafuta, lakini ni nafasi yako umeandikiwa. Upo kazini kwenye ofisi, unafanya kazi vizuri, lakini namna ulivyosongwa ni jinsi ambavyo unatafutiwa vitu na wale walioko juu, wanakunyima hata haki yako, wananyima hata kuona fursa zinazotokea katika ofisi yako na mahali ambapo unatakiwa kwenda. Wanazuia tu. Kwa nini wanazuia? Wamewekwa hapo juu. Mungu anajaribu kukupima aone jinsi ulivyosimama kwake. Mungu anajaribu kukupima aone jinsi utakavyomwakilisha. Je, utakubali kutoa rushwa? Je, utakubali kuyadhalilisha maisha yako? Utakubali kufanya kitu ambacho hakitokani na yeye? Utakubali kutenda jambo ambalo litautia aibu Kristo wako? Utautia aibu jina la Kristo? Utakubali kufanya hapo? Mungu anakupitisha mahali pana mno, akiweka watu juu yako ili akujaribu aone namna gani bado utastahimili. Una uwezo wa namna gani wa kustahimili hali unayokutana nayo. Bado umemshikilia, bado unampenda, bado unajua hata nisipopata kazi hii bado Mungu wangu atanitetea na milango mingine zaidi itafunguliwa. Bado utasimama kwenye nafasi hiyo. Uwezo wa kustahimili unamhitaji mtu mwenye subira, na subira haipo mahali pengine isipokuwa subira iko katika malango ya Mungu aliye hai. Ndiyo Zaburi inazungumza na kusema ya kwamba neno moja nimelitafuta kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hakuna mahali ambapo unaweza kupata stamina ya kuweza kuyastahimili hayo majaribu unapitia isipokuwa ndani ya neno la Mungu aliye hai, ndani ya madhabahu ya Mungu aliye hai, ndani ya nguvu za Mungu aliye hai. Hakuna pengine. Neno la Mungu ndilo mizani halisi ya kukupa vitu vilivyo halisi katika maisha yako. Madhabahu ya Mungu ndiyo peke yake iliyo ipo ya kukupa uhalisia wa wewe kupenya. Iko kwa ajili ya kukupa majibu ya maswali ulionayo. Iko kwa ajili ya kukupa juu ya mahali ambapo unaona hakuna tena njia. Katikati ya madhabahu ya Mungu ndipo ilipo njia. Haleluya. Uwezo wa kustahimili jaribu katika kutafakari. Uwezo huu haupatikani kwingine. Asubuhi nilikwambia wengine watakwenda kulewa ama watatafuta starehe, watafanya mambo haya na yale, watakwenda huku na huku, mradi tu waone kama hilo jaribu litatoka. Lakini wapendwa, tumeona watu wakitaabika, tumeona watu wakiteseka. Asubuhi akiamka bado yuko nalo, jioni ikiwa bado yuko nalo, akilala labda usingizi na wenyewe utamfanya apumzike, ataliota hata katika ndoto, atawaona hata hao watu wakimkimbiza, ataona hata mazingira ambayo ni ya kuyafisha maisha yake. Hana utulivu. Maisha ya kutafakari, namna ya kutafakari ni katika Mungu aliye hai, ni katika neno la Mungu aliye hai. Jaribu halitafakariki kwa ukubwa wa jinsi lilivyo. Jaribu halitatuliki kwa jinsi linavyotisha au kwa jinsi utakavyoliangalia kwa muda mrefu. Jaribu halina namna ya kutoka kama ukilitazama jinsi linavyotisha. Jaribu haliwezi kuwa jaribu la kutoka kama ukilidiscuss, ukatafuta watu wakakusaidia kuliangalia, ukawaeleza hawa na wale, ukatafuta na rafiki huyu na yule, ukatafuta na mwingine ambaye unajua kwa namna moja au nyingine anaweza akakusaidia. Jaribu halipatikani njia yake kwa namna hiyo. Jaribu linapatikana hekaluni mwa Mungu aliye hai. Jaribu linapatikana kwa Bwana wa mabwana. Jaribu linapatikana kwa Mungu aliye hai. Jibu lake lipo kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Ndipo tuliposoma habari za Hana. Huyu mama mnajua habari zake vizuri. Nataka kuangalia tu hiyo mistari michache ambayo tumeisoma hapo. Ni mama ambaye wakati mrefu sana amekaa na jambo, wakati mrefu sana amesumangwa na jambo, wakati mrefu sana jambo hilo limekuwa ni gumzo. Afadhali lingekuwa la siri likawa limefichwa ndani ya moyo wake.
Kila amuonaye anajua ya kwamba huyu mama ana tatizo hili. Kila anayemsikia anajua ya kwamba huyo ni yule mama ambaye hazai, anajulikana. Si jaribu lililojificha, ni jaribu ambalo linasomeka. Hata akiingia madhabahuni linasomeka, anaonekana ni mtu wa namna hiyo. Lakini huyu mama kwa namna ya ajabu sana, yeye alijua mahali pa kupata namna ya kuvuka mahali aliko. Alijua ya kwamba Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kunitoa mahali hapa. Sina msaada mwingine wa mtu yeyote atakayenisaidia. Nina Mungu aliye hai, huyu ninayemwamini, ninayemjia asubuhi, mchana na jioni, ndiye niliye naye, sina mtu mwingine. Huyu mama akaamua kuyaachilia maisha yake katika madhabahu ya Mungu kwa namna ya kujiachilia. Akaamua kujitoa katika madhabahu ya Mungu kwa namna ambayo aliichagua, akaona hii ndiyo mimi itakayonitoa. Akaamua kuingia katika madhabahu ya Mungu akaomba. Kuna siku ameomba na kuna siku ameombewa. Akaomba, akaombewa. Lakini zamu hii Biblia inapoandika alishaachana na habari ya kuombewa, kwa sababu amejua kuna waombezi wengine hawaombi tu isipokuwa wanatafuta kitu cha kuwasaidia. Wengine wanatafuta hata na maneno machache ya kuomba, na wengine wanajaribu kutafuta namna ya kutengeneza mazingira kwa faida zao binafsi. Alijua wakati huo kwamba watoto wa kuhani Eli pamoja na familia hiyo haifanyi huduma kama vile ambavyo inastahili kufanyika. Aliamua kwenda mwenyewe kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na siku hiyo hakuomba kwa sauti. Siku hiyo hakusema kwa sauti. Siku hiyo aliingia kwenye kutafakari juu ya mambo ambayo Mungu amemtendea, juu ya vitu ambavyo Mungu ameahidi katika maisha ya mwanadamu. Aliingia kutafakari jinsi ambavyo Mungu huweza kuzalisha jambo mahali ambapo hakuna jambo. Aliingia akatafakari juu ya jinsi ambavyo mwanadamu hawezi kumsaidia kitu chochote. Aliingia akatafakari, akaona ya kwamba hakika leo mimi nitakwenda mbele za Mungu binafsi, na katikati ya maneno yangu hata nisipotamka nitaomba kwa jinsi ninayoiona itanisaidia kuvuka kwenye jaribu hili. Sikiliza nikuambie, kuhani Eli alikuwepo huko kwenye hiyo madhabahu, lakini hakumwambia niombee. Kuhani Eli alikuwepo katika madhabahu, lakini hakumsemesha jambo. Nafsi yake ilitangulia mbele ya kuhani. Akasema, nina uwezo wa kwenda peke yangu patakatifu pa patakatifu. Nina uwezo wa kumweleza Mungu kinaganaga juu ya jambo ninalokutana nalo. Nina uwezo wa kusema na Mungu kwa namna ya kusema naye juu ya hiki kitu ninachokutana nacho. Nitamwambia mwenyewe, wala sintamhitaji mtu yeyote. Bwana asifiwe. Na mimi ninakuomba katika jina la Yesu, imani yako isiwe kwa mtu. Imani yako isimwangalie mtu. Imani yako isitazame mtu. Afadhali uangalie msalaba. Muangalie Yesu aliyewekwa msalabani, ana majibu. Yesu amewekwa msalabani, ana majibu. Utapotea ukimwangalia mtu, ninakushauri. Utapotea ukiweka imani yako kwa mtu, utapotea. Lakini Mungu aliye hai anakutaka wewe mwenyewe uje ukutane na yeye uso kwa uso kama huyu mama. Yeye aliamua kwenda yeye mwenyewe, akasema nitakutana naye uso kwa uso. Pamoja na majibu na maneno mabaya anayokutana nayo madhabahuni. Utalewa, utakaa hivi mpaka lini? Wakati gani utaachilia? Lakini hata hivyo, kwa sababu anajua mahali aliko na namna ya kutafakari, majibu yake ni mapole na marahisi sana. Majibu yake yana hekima iliyojaa ufahamu wa mbinguni. Majibu yake. Kuna watu wanajua kujibu. Yaani wako ibadani sasa hivi, wakitoka hapa, akikutana na mtu, hata kwa bahati mbaya amkanyagi tu. Kuna watu wanajua kujibu. Utajua ametoka kanisani. Huwezi kujua ametoka ibadani. Anajibu, akikupa utauliza huo mdomo unautumia kunywa maji au? Wana majibu, yani ile ya funga fungua ameshakupelekea majibu ambayo utatafuta namna.
Na hii imewakosesha wengi nafasi ya kutulia mbele za Mungu. Imewakosesha wengi namna ya kuendelea kutafakari, kwa sababu ametoka katika madhabahu akijua ya kwamba kuna kitu nimepokea, lakini ghafla anakutana na mtu hapo, jambo limetokea, amefuta cha madhabahu, ameingiza cha kwake hapo, na hayupo tena kwenye ibada, hata akienda nyumbani hivyo hivyo. Nyewe wenyewe wengine mnafahamu, unaweza ukatoka hapa kwenye ibada uko vizuri, fika nyumbani, kutana na baba, kutana na mama, yaani ile tu mmekutana hivi, hata karibu yenyewe inavyokuwa, namna ya kujibiana maswali yale ni shida. Unakutana na kero ambayo kutegemea kukutana nayo unapotoka madhabahuni, na bila kujua unahama, unajibu, unamjibu huyo aliyekuambia hilo neno baya, unampa majibu bila kuelewa kwamba unampa majibu nani, bila kujua kwamba bado haujamaliza ibada yako, bado haujamaliza mwendo wako, bila kujua unajibu na unajikuta unalala, umesahau ibadani umeondoka na nini, umeondoka na kitu gani. Huyu mama akamwambia, hapana, usinidhanie hivyo. Nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, nimeimimina nafsi yangu na roho yangu kwa Bwana, nimeyamimina maisha yangu kwa Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, ingekuwa ni mwingine anayeishi leo, angemwambia hiyo shida yake anayoiombea, angejieleza namna ambavyo amepita mahali pa kupita. Lakini kwa sababu huyu mama alikuwa na jambo lake na yeye anasema ni mimi na Mungu, akasema naomba kuhani nipishe, naomba, nataka kukutana na mwenye madhabahu, nataka kukutana na mwenye mahali pake, nakutana na mwenye kiti chake, ili nimwambie mimi mwenyewe na yeye mwenyewe aje kwangu, nataka nizungumze. Kwa hiyo alifika mbele ya kuhani katika mawazo na katika mtazamo. Kwa nini? Anajua habari za Mungu anayemtafuta, anajua habari za matendo ya Mungu anayemtafuta, anajua habari za Mungu ambaye anamuita usiku na mchana. Nuru ya macho yake imeangazwa. Anachokiona sio Eli, wala sio kuhani aliyesimama, wala sio watoto wake, wala sio manabii walioko, wala watu maarufu walioko. Anachokiona yeye, anajua ya kwamba tayari nina nuru ya ulimwengu, nina nuru ya maisha yangu na jaribu nalopitia. Mwanga wa jambo ninaloliona umeonekana. Kwa hiyo hata majibu yangu natoa kwa upole, ili nipate nafasi ya kupita, nikutane na aliyebeba jawabu langu, nikutane na ambaye anaweza akanipa namna ya kustahimili, nikutane na mwenye kunipa njia ya kupenya, nikutane na mwenye majibu ya haja ya moyo wangu. Ninataka nikwambie, huyu mama aliingia, na alipoingia ndipo Mungu alipogeuza mambo katikati ya maisha yake, ndipo Mungu alipompa hiyo haja ya moyo wake. Hiyo tuliyosoma katika sehemu ya pili ni wimbo wa sifa ambao anaimba, anawaambia watu ya kwamba hakika Mungu ni Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu ambaye haangalii nguvu alizonazo mtu, haangalii uwezo alionao mtu, haangalii namna ambayo mtu yuko nayo ndani yake. Ni Mungu ambaye anaangalia hata katika udhaifu, ile hali ya kutokuweza, yeye Mungu aliye hai ndiyo anayoiangalia. Haleluya. Ni kama alisoma maneno haya kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 9. Anasema mstari wa 11, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao katika vita, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu walio na ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wakati mwingine ukijipima uwezo wako wa imani ni mdogo, Mungu anauangalia huo. Inawezekana unapima namna ulivyo ukajiona ni dhaifu, Mungu anaangalia hiyo. Inawezekana
Kana unajiangalia jinsi ulivyo na unajiangalia na lile jaribu ulilonalo ukajiona ni vitu viwili tofauti. Lakini hapo ndipo mbingu ilipowekeza uwezo wa sifa. Hapo ndipo mbingu ilipowekeza uwezo wa tumaini. Hapo ndipo mbingu ilipowekeza uwezo wa utukufu na heshima ya kipekee, heshima isiyo ya kawaida. Hapo mahali ndipo wingi ulipoandikiwa, ndipo wingi ulipoamriwa, ndipo wingi ulipowekwa. Mambo yaliyo mengi yanapatikana katika namna hiyo unayoitazama. Kilicho ndani yako wewe mwenyewe ni kujimimina kwa Mungu aliye hai, akupe uwezo na stamina ya kuendelea kuwepo katikati ya moto huo, ya kuendelea kuwepo katikati ya maji hayo. Ni kumwomba Mungu uwezo wa kustahimili hilo jaribu ambalo unapitia. Ni kumwomba Mungu namna ya kusimama mahali ambapo ulipo. Akikupa namna ya kusimama, hakika ninakwambia uwezo wako utakuwa si kitu. Namna ambayo iliyoko ndani yako unaitazama itakuwa sio kitu. Hata wakati huo utakuja utasema, hakika Mungu aliye hai ndiyo yeye peke yake mwenye uwezo. Hata vile nilivyokuwa nilijiona ya kwamba labda ningeshinda, lakini Mungu aliye hai amenishindia. Yeye amenifanyia vita, ameingia upande wangu kwa namna ya amiri jeshi mkuu, ameingia katikati ya mahali ambapo wanafanya vita watesi wangu. Yeye Mungu aliye hai amefanya vita. Ndio huyu mama anazungumza akisema ya kwamba sio wenye nguvu wapatao ushindi, wala sio wenye uwezo wapatao kushinda, lakini Bwana atawafanya maadui wakae gizani milele. Hawatajua siri ya mbinguni, hawatajua siri iliyofichuliwa na mbingu, watabakia gizani. Wakati huo watajioji, imekuwaje? Mbona leo ana watoto? Ni kwa sababu amejua siri ya kutafakari, amejua siri ya kukaa hekaluni mwa Bwana, amejua siri ya kumtafuta Mungu peke yake, amejua siri ya kutafuta uso wa Mungu, amekutana na Mungu uso kwa uso. Wimbo wake umebadilika. Badala ya huzuni sasa ana furaha, badala ya huzuni sasa ana kicheko, badala ya masengenyo sasa anatajwa kivingine, badala ya kila namna ya fedhea na aibu ambazo zilikuweko ndani mwake leo hii zimegeuzwa. Na mimi ninakutakia katika jina la Yesu, huzuni iliyo katikati yako igeuzwe, mashaka yaliyokupata yaondolewe, hofu uliyo nayo iondoke ndani yako, mashaka iliyoko ndani yako itoke. Bakia na nguvu za Mungu aliye hai, baki na uwezo wa Mungu aliye hai. Macho yako yatiwe nuru ya kuonesha ya kwamba hapo mahali ulipo utapenya tu, hapo mahali ulipo utapita tu. Mambo unayoyaona hayatakufisha, maana Mungu amekusudia kuwaacha gizani, wabakie gizani maadui zako, ili yeye aachilie nuru yake na ndimi za mataifa zinene, na watu wasiokuwa na ndimi za kunena wanene. Wale waliokuwa wananyamaza, wasio na namna ya kusema katika madhabahu, wasio na jinsi ya kuomba, wapate na maneno ya kuomba. Wasiishie tu kuomba, lakini waseme sifa za Mungu aliye hai, wayaimbe matendo makuu ya Mungu aliye hai. Ndani mwao utungwe wimbo wa sifa ambao mataifa wakisikia watajua ya kwamba Mungu amefanya jambo ndani ya nyumba hii, Mungu amefanya jambo kwenye biashara hii. Bwana awe pamoja nawe katikati ya jaribu lako. Bwana awe pamoja nawe katikati ya njia unayopita. Bwana awe pamoja nawe katikati ya msiba ulio nao. Bwana awe pamoja nawe katikati ya njia zako, asikuache kama alivyo hapa. Haleluya! Pigie Yesu makofi mengi na shangwe, piga ya vigelegele, maana Mungu wetu ni Mungu wa ishara za maajabu na matendo makuu. Haleluya, haleluya. Sikiliza Yakobo katika mlango wa kwanza, ule mstari wa kwanza, mstari wa pili hadi wa 4, maneno ya Mungu ya watu wanaotafakari hekaluni mwake yanazungumza vizuri sana, yanaongea vizuri sana, na mimi natamani haya maneno yakae moyoni mwako. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna furaha ambazo zimechanganyikana changanyikana na vitu humo ndani. Kuna furaha nyingine ukikutana na watu wanaofurahi, ukiwaangalia usoni wamefurahi, lakini humu ndani hamna kitu. Kuna namna wanalia. Yaani furaha iko kwa sababu uko naye hapo karibu, ukimgeukia atakutolea tabasamu. Lakini ukiufunguliwa moyo wake namna hii, vitu utakavyokutana navyo unaweza ukakimbia. Kile ambacho ninaambiwa na kile ambacho Biblia inakwambia, Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu, ni furaha tupu, furaha isiyochakachuliwa, isiyoharibiwa haribiwa, ni furaha iliyo ya kweli kabisa, ni furaha halisi. Unapoangukia katika majaribu mbalimbali, hesabuni ni furaha tupu unapoangukia katika majaribu mbalimbali. Ninaweza nikaangalia watu walioko hapa, wachache wanaweza wakanielewa, wale ambao wanatafuta stamina, wanaotafuta uwezo wa kutafakari, wanaotafuta namna ya kustahimili majaribu, hawa watanielewa, lakini wengine hawawezi kunielewa haraka. Lakini Biblia inasema waziwazi, ni furaha tupu unapoangukia kwenye aina ya majaribu unayokutana nayo. Ni furaha tupu kabisa, ambayo hiyo furaha ndani yake ikiwekewa subira, ukawa na namna ya kusubiri, ukaiwekea subira ndani yako, hiyo furaha mwisho wa siku inaleta utukufu wa Mungu. Hiyo furaha mwisho wa siku inaleta heshima. Nataka nikwambie, haujapigiwa saluti katika ulimwengu wa roho, haujapewa heshima katika ulimwengu wa roho, haujapewa viwango vya juu katika ulimwengu wa roho. Bado unatakiwa kupewa heshima. Watakupa heshima kila wakuonao. Na mimi ninatamani utambue neno hili ili ujue ya kwamba ninayo heshima imewekwa, na ninachotakiwa kukisimamia ni neno la Mungu aliye hai, ni madhabahu ya Mungu aliye hai, ni namna ya kutafakari hekaluni mwake. Sintaondoka na jaribu, lakini najua hilo jaribu kwangu ni mtaji, ni mtaji wa kunisababisha nione wingi wa vitu. Bado sijapata wingi wa vitu. Kuna vitu vimeandaliwa kwa ajili yangu katika ulimwengu wa roho. Ninajua haya majaribu mbalimbali ninayokutana nayo ni namna ya mtaji niliyowekewa, na mimi nitautumia mtaji wa majaribu ipasavyo. Nitautumia mtaji huu vizuri, kwa sababu ninajua Mungu aliye hai yu pamoja nami. Yeye ameniambia usiogope, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, nitakusaidia. Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, tena upitapo katika moto hautakuunguza. Yeye aliwaona Shadrach, Meshach na Abednego aliposimama vizuri katikati ya nafasi yao, akaona jinsi ambavyo wamekaa katikati ya kutafakari na kushuhudia kwamba Mungu niliye naye aweza kunitendea jambo, hata kama ninyi hamuoni, lakini ninajua hakika aweza kunitendea jambo. Hawa watu wakakaa vizuri na Mungu aliye hai. Ndio hawa ambao walikaa katikati ya moto wala haukuwachoma. Ndio hawa waliokaa katikati ya simba wala hawakudhurika. Ndio hawa waliotembea katikati ya simba wakali wala hawakupata shida yoyote. Ndio waliotembea katikati ya tanuru wakipapasa simba mabega yao na migongo yao. Ndio waliozungumzana na simba na dubu kule katikati ya shimo la simba. Ndio ambao walizungumzana huko, wakakaa huko, hata walioko huku nje wakaona, wakasema kuna kitu kiko kule, kule kuna kitu kinaendelea. Ninataka nikwambie, watakuwa wako gizani saa hiyo, lakini watakuona ukiwa kwenye nuru. Haleluya. Engineer Goodluck alinitolea mfano mmoja na ni halisi kabisa. Nikiwa hapa simuoni vizuri aliyeko kule nje, lakini aliyeko kule nje ananiona vizuri sana. Mungu ana saa ambayo mtu anayestahimili majaribu, anayepita pamoja naye katika majaribu, humuingiza katika nuru, ili watesi na maadui, ili nguvu iliyoamriwa ya jaribu katikati ya maisha yako ikuone. Pigia Yesu makofi kwa sababu umenielewa. Piga mengi zaidi ya utukufu. Bwana asifiwe. Ni furaha tupu. Ni furaha tupu kupita katika majaribu mbalimbali. Wangapi wanaamini ni furaha tupu? Hata wewe usiamini, nyoosha mkono. Hata wewe usiamini, nikusaidie kutokuamini kwako katika jina la Yesu. Kuna wengine wanapita juu ya imani za wengine, na wewe utavuka pia hivyo hivyo. Katika jina la Yesu utavuka tu. Hata achwa mtu katika jina la Yesu. Hata Israeli walivuka wote baada ya bahari kugawanywa. Wote walipita, walioamini njia na ambao hawakuamini wote walipita. Hata wewe utapita katika jina la Yesu. Haleluya.
Ni furaha tupu. Ni furaha tupu kuangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, kujaribiwa kwa imani yenu huleta subira, huleta saburi, huleta kusubiri. Na kusubiri na iwe na kazi kamilifu. Kusubiri kwako kazi kamilifu yake ni hii: kuhakikisha ya kwamba hauikosi madhabahu ya Mungu aliye hai. Hauikosi madhabahu ya Mungu aliye hai. Hii ndiyo kamilifu. Hii ndiyo kamilifu kabisa. Unasubiri juu ya mahali unakopita. Usiangalie hicho kitu unachopitia. Tena usiwaangalie watu ambao wamekuzunguka. Usiangalie watu ulionao. Usiangalie jinsi ulivyo ukajilinganisha nao, ukaona ya kwamba wewe ndio basi. Wakati wao wanakuangalia, toka kama unavyofanya kwa tabia yako, alfajiri na mapema, njoo madhabahuni kwa Mungu aliye hai. Wakati wanaendelea kufanya discussion huko na huko na huko, wewe njoo jioni, njoo jioni tu. Endelea kuja, endelea kuwepo, endelea kuhesabu kwamba uwepo wangu hapa ninapata kitu, kuna kitu kinatengenezwa. Endelea kuamini ya kwamba siku kadiri siku zinavyokwenda ndio kwa kiwango ambacho jambo ninaloliona linarahisishwa. Endelea kuja ukijua ya kwamba Mungu aliye hai ameweka mlango wa kutokea. Endelea kuja, usichoke. Endelea kuja, maana ndio unatengeneza sentensi zilizo kinyume na hao wanaozungumza juu ya wewe. Endelea kuwepo kwa sababu Mungu atakupa wimbo ndani yako. Mungu atakuwekea sifa ndani yako. Mungu atakupa wimbo wa sifa ndani yako. Endelea kuja. Kuna watu eti wamekata tamaa. Unamkatia tamaa nani? Kwa dunia hii tulionayo, kwa maisha haya, kwa ulimwengu huu, unamkatia tamaa nani? Siri ni hii: njoo hekaluni kwa Bwana, tafakari pamoja naye. Njoo hekaluni mwa Mungu aliye hai, pokea kutoka kwake uzima na neema, pokea kutoka kwake kibali. Inawezekana usione katikati ya saa hiyo, lakini nataka nikwambie, wakati unatembea njiani yatakuwa yanafunuliwa taratibu, yatakuwa yanafunuliwa taratibu, yatakuwa yanafunuliwa taratibu. Ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho katika jina la Yesu. Ulivyo mwezi huu sivyo utakavyokuwa mwezi ujao katika jina la Yesu. Ulivyo mwaka huu sivyo utakuwa mwakani katika jina la Yesu. Unayoyaona sasa sio utakayoyaona baadaye. Unayoyatazama sasa hivi sio utakayoyatazama baadaye. Ninataka nikwambie yako yaliyo na nguvu zaidi, kama Mungu asemavyo jioni na asubuhi katika madhabahu yake. Yale ambayo unayatazama ni makuu, yana uwezo katika siri za mbinguni, yana nguvu katika Mungu aliye hai, yana heshima katika Mungu aliye hai, yana viwango vya heshima katika Mungu aliye hai. Ninakuzungumzisha habari za wingi. Ninazungumza habari za wingi. Mpendwa, umaskini unaouona ni wa sasa hivi, sio wa kesho. Umaskini unaouona ni wa sasa hivi, sio wa kesho. Hali ya ugonjwa unayoiona ni ya sasa hivi, sio ya kesho. Hali ya maumivu unayokutana nayo ni ya sasa, sio ya kesho. Kitu unachokiona sasa hivi inawezekana hata tunapomaliza mahubiri haya kikaondolewa kwa wengine sasa hivi. Ninataka nikwambie, umekuja nacho, hautaondoka nacho. Umeingia nacho katika nyumba hii, hautaondoka nacho. Umekuja nacho ukiwa unakiangalia, utaondoka ukiwa haukioni. Utaondoka mahali hapa hata ujui kama kimefanyika. Ninataka nikwambie, inawezekana usijue kimefanyika. Hata siku zikapita ukaja kujikagua, ukaambiwa na daktari ulikuwa hivi, lakini sasa ninachokiona ni tofauti na kile nilichokiona. Nimewaona watu waliokuja madhabahuni wakiwa wamebeba mizigo ya aina hiyo, lakini wameondoka wakiwa wana uzima, wakiwa wana afya. Wamekuja wakiwa wana machozi, lakini wameondoka wakiwa wana furaha. Hata wewe utaondoka na furaha katika jina la Yesu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Li hai tena lina nguvu. Lina uwezo ndani yake wa kuyeyusha mambo unayoyaona. Mambo unayoyaona yamekufa, lakini neno hili li hai, na hilo linapenya katikati ya tatizo unalokutana nalo.
Lina uhai wa kupenya juu ya mahali unapopaona. Lina uhai wa kupenya kwenye mishipa na damu na nyama. Lenyewe linapenya. Lenyewe linapenya wala halizuiliwi na chochote. Linapenya tu linaposemwa. Ndio maana Mungu amenipa nikwambie jioni ya leo ya kwamba uhai upo, uzima uko. Kama unaishi katika neno lake, upo uzima juu ya maisha yako. Uhai upo juu ya kazi yako, uhai uko juu ya familia yako, uhai uko juu ya watoto wako, uhai uko mbele yako. Kwako hakuna mauti tena, maana Bwana aliye hai, neno lake li hai milele, naye analiangalia usiku na mchana. Haleluya. Nikuombe usimame, kuombe usimame. Simama. Tunataka tuseme na Mungu hapa. Tunataka tuseme na Mungu hapa. Mpendwa mtoto wa Mungu, unayependwa sana na kuheshimiwa na Mungu, inawezekana jaribu ulilo nalo umeliona ni kubwa, ni zito, ni gumu. Tena inawezekana hilo jaribu umepita nalo kwa muda kitambo sasa, umetembea nalo, umeombewa, umewekewa mikono, umewatafuta waombaji mbalimbali, wameomba kwa ajili yako, umetafuta madhabahu za aina mbalimbali kwa ajili ya hilo jambo, na hata ulivyo hapa sasa hivi bado hujaona nafuu. Na kualika kwa imani. Ninamwamini Mungu aliyenipa kusema na wewe siku ya leo ya kwamba hili alilonipa kusema na wewe ni la kwako na ndilo linalokutoa mahali uliko. Nikuombe uvae roho ya mwanamke huyu Hana, uisogelee madhabahu ya Mungu hata kama hauna maneno ya kusema na ulihitaji kuombewa. Kwa imani, kwa imani, macho yako ya rohoni yakiwa yameangaziwa nuru ya Kristo aliyesimama katika madhabahu hii na ambaye ametamani kukutana na hiyo haja yako na hilo jaribu lako. Isogelee madhabahu ya Mungu kwa imani. Wakati praise team wanapoimba wimbo huo, wewe unayepita mahali hapo njoo. Lakini wewe ambaye unataka kumwambia Mungu, Mungu naomba unipe stamina, nataka nifanye kitu, nataka nikuwakilishe Mungu, naomba unipe namna ya kustahimili, niumbie namna ya kustahimili ndani yangu. Maana wapendwa, nitaka kuambia ukweli wa neno la Mungu aliye hai. Majaribu yako hayakomi, yapo, yapo, yapo. Lakini ili kujulikana kwa Mungu aliyeko ndani yako, lazima upate stamina. Njoo tuombe pamoja hapa na watumishi wa Mungu. Njoo tuombe pamoja. Njoo ufungue sauti yako, mwambie Mungu aliye hai juu ya jambo hilo. Praise team, dakika chache tu.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Kristo Yesu,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
neno lako ndani yetu,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
uhai ndani ya maisha siwe tu.
Najua Bwana, oh, anatengeneza njia, njia. Najua Bwana, najua anatengeneza njia, njia. Najua Bwana, Bwana, Bwana anatengeneza
Wewe u mwaminifu katika kuwajaza watu wako uhai na vipawa.
Kaya masika ya.
Na wewe ni Mungu uliye hai katika neno lako na unalihakikisha neno lako katika mioyo yao.
Kaya masika.
Na kusihi utembee kutoka upande wa kuume wa madhabahu hii. Gusa kila uliyemuita katika madhabahu yako kwa ile nguvu inayokaa katika neno lako Bwana. Gusa maisha ya kila mmoja hapa kadiri ambavyo umekusudia kugusa. E Mungu uliye hai, hayo maneno yaliyoko nafsini na mioyoni mwao, katika jina la Yesu. Injili yako.
Katika jina la Yesu. Yesu, wewe ni mwaminifu e Bwana katika maisha yetu. Wewe mfalme amani, unajua kutoka na kuingia kwetu El Shaddai. Na watoto wako hao wamefika kwenye madhabahu yako hii. E Bwana, wamepiga magoti mahali hapa, na kila mmoja ndani ya moyo wake akikueleza haja yake e Bwana. Naye Jehova Nisi, tukiwa tunaomba pamoja naye nguvu ya kuweza kustahimili. Yesu, uliingia hekaluni mara kadhaa wakakufukuza, lakini hakuiacha kazi uliyoitiwa na Bwana. Kazi ambayo ulitumwa na baba yako hukuiacha. Haijalishi ulikutana na majaribu ya namna gani, haijalishi ulikutana na hali gani ya kukataliwa, lakini El Shaddai bado ulizidi kusimama kwenye nafasi yako Yesu, mpaka ukaimaliza kazi uliyoitiwa.
Yes.
Tunapokumbuka habari ya Paulo wakati ambao alikamatwa, Bwana, akaanza kuchapwa viboko, lakini mfalme amani wakati anachapwa vile viboko, badala ya kulia na kulalamika juu ya viboko, alianza kuhesabu kwa ajili ya kuja kutoa ushuhuda baadaye.
Ndio. Ndio. Nikuona Bwana. Niliona matendo yako.
Bwana,
Niliona ishara zako.
ile nguvu ya kustahimili, e Bwana, ile nguvu ya kustahimili. Kwanza tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Wengine wamelalamika, wengine wamenungunika, ndani yao yamejaa manunguniko, wakiwa wanapiga kelele. Wakati mwingine amesema, Yesu wangu uko wapi? Bwana umeniacha, Bwana umenisahau.
Fanya njia.
Lakini Biblia inasema, e Bwana, hauwezi ukamsahau mtoto wako, hauwezi ukamsahau mtoto wako.
Dhihirisha Yesu. Neno lako la uzima. Lidhihirishe Bwana.
Umemchora katika kiganja chako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Idhihirishe Yesu. Jidhihirishe Mwokozi wa ulimwengu. Jidhihirishe mfalme wa wafalme.
Tunaiomba neema yako e Bwana, tunaiomba neema yako kwa ajili yake.
Jitokeze Mungu uliye hai.
Hebu achilia neema yako ya ajabu kwa ajili ya maisha yake, kwa damu ya Yesu.
Jitokeze katika machozi haya. Jitokeze katika mashaka makubwa haya.
Katika jaribu hili Baba usinyamaze, Baba usinyamaze, Baba usinyamaze, Baba usinyamaze katika jaribu hili Baba usinyamaze, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Jidhihirishe Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Wewe ni neno la uzima. Wewe ni hai ndani yetu. Jidhihirishe Bwana. Jidhihirishe mfalme wetu. Jidhihirishe na matendo yako. Jidhihirishe na neno lako e Bwana. Jidhihirishe na uhai wako e Bwana. Katikati yao waone mpenyo, katikati yao waone njia, katikati yao waone wanapita e Bwana. Futa hiyo huzuni na machozi ndani yao. Futa hiyo huzuni iliyokaa kwa muda mrefu. Wahakikishie ya kwamba uko pamoja nao. Wahakikishie ya kwamba e Bwana hawatagharikishwa. Wahakikishie ya kwamba moto hautawashika wala miali ya moto haitawashinda. Jihakikishie uhai juu yao e Bwana. Mauti iliyoamriwa na kuzimu, mauti iliyoamriwa na kuzimu na nguvu za giza, roho za kila namna zilizoamriwa juu yao, matamko yaliyoamriwa juu ya maisha yao, juu ya familia zao, juu ya njia zao, juu ya kazi zao, katikati ya mapito ambayo wanapita. E Bwana, kama uishivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakata kila kamba, tunakata kila minyororo, tunakata kila vitanzi vilivyowekwa, tunafungua kila bawabu zilizo na kutu, zilizoshikilia maisha yao, zilizoshikilia uhai wao, zilizoshikilia afya yao, zilizoshikilia kazi na ofisi yao, zilizoshikilia familia na ufahamu wa watoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, adui, sikia ya kwamba hautashinda, maana ilijulikana ya kwamba Mungu ameweka njia, nawe mahali pako pameharibiwa, hapapo milele, njia zako hazitadumu juu yake, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mwokozi. Asante Mfalme. Asante mwenye huruma na rehema.
Asante utupendaye, unayetujali. Asante utusikiaye. Asante unayechukuliana nasi. Asante. Asante Bwana, asante. Asante Mungu uliye hai. Asante. Tunatoa asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii na kibali ambacho umeendelea kupita katikati ya watoto wako. Asante kwa neema ya ajabu, nguvu hiyo hiyo ambayo Mungu imeendelea kuambatana na watoto wako ikatembee katikati ya maisha yao, mfalme wa falme. Kila vifungo ambavyo vimeendelea kuwafunga, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, nguvu ya Yesu ikapite kila minyololo, kila mashela, kila mavazi ambayo yamevalishwa yasiyo na kibali, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chia kwa damu ya Yesu. Hebu shikilia sadaka yako. Mungu mfalme wa falme, watoto wako hawa wamebeba sadaka kama shukurani mbele ya madhabahu yako. Tunaomba uzipokee ziambatane na haja za mioyo yao, na zaidi ukawakumbuke kwenye kiti chako cha enzi, na baraka zako Mungu zikaendelee kuambatana nao. Usiwaache wala kuwapungukia, usiwaache mfalme wa falme, bali ukaendelee kutembea pamoja nao katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu nyosha mkono wako, pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake, akawe mfadhili kwenye maisha yako, na Bwana akuinulie uso wake, akakupe amani, ukaitwe heri na mbarikiwa kwenye maisha yako. Njia zako zikawe njia za Mungu, na njia za Mungu zikawe njia zako. Kila mitego uliotegewa, damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme ameni kwa mashangilio mengi mengi. Hebu mshangilie Bwana mwenye nguvu na mwenye uweza wote. Jina la Kristo likapate kuinuliwa kwenu. Asante mwinjilisti Deogratius Munuo, Mungu akubariki kwa ajili ya huduma hiyo. Hebu enendeni mkamtolee Mungu sadaka na uende kwa amani ya Bwana, na Mungu akakushike mkono na kukuongoza kwenye maisha yako yote. Karibu praise team, mtuongoze kwenye sifa.
Yesu Bwana wastahili. Yesu oh, Bwana wastahili. Yesu Bwana wastahili, wastahili.